Enda asuba. Enda asuba pookin. Watu wa Keyan siwasikii. Enda asuba. Enda asuba pookin. Kilgoris enda asuba. Enda asuba pookin. Kwa wale ambao wanitambui vizuri, mimi kwa jina ni Eddy Oketch na mimi ndiye seneta wa Migori County. Migori County ni seneta ambaye ni jirani hapa. Bwana Waziri Wandayi, ukitoka hapa mpaka kwangu nyumbani ni kilomita 5 peke yake. Kwa hivyo sisi hapa tuko kwetu. Na katika jumba la Senate pia mimi ndiye naibu kiranja walio wachache katika bunge. Na kwa chama cha ODM mimi ndio mwenyekiti wa disaster management katika NEC ya ODM. Na nimekuja hapa na nina furaha sana kwa sababu nikifika hapa najihisi niko nyumbani kabisa. Mbona nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nyinyi kama jamii wa Kilgoris, nyinyi kama jamii ya the Maa community, mulisimama na baba yangu Raila Amolo Odinga miaka na mikaka katika siasa zake. Kwa hivyo hapa nikifika najua niko katika jumba kuu la baba Raila Amolo Odinga. Ama sivyo? Si hapa ni nyumbani? Kwa hivyo nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu huyu kijana ambaye anaitwa Leto. Na Leto ameniita kwa sababu mimi ni katika NEC ya ODM. Ukiniona hapa pia umeona chama kuu katika Kenya nzima, chama cha ODM. Na huyu kijana anaitwa Leto aliniambia kwamba ako na program ya kusupport hii shule yetu ya Oldanyati. Na mimi nimesema kwamba kwa sababu mimi nililelewa na mama maskini, mama ambaye aliuza tu maziwa ili niende shule, hata kama sijafika pale juu sana, ile kidogo ambayo nimelima miwa, kwa sababu Rais Ruto alitengeneza ile mradi ya miwa mzuri hapa kwetu, nikalima miwa, hata mimi nikuje hapa nisimame na ndugu yangu Leto. Ya pili, huyu ndugu yenyu ambaye anaitwa Leto ni kijana ambaye mmemwona kwa TV sana, anapenda kutabasamu sana, na pia ni mtu ambaye anapenda watu sana. Kwa hivyo wakati mwingi ukimwangalia jinsi anavyo smile kidogo kidogo, unaweza ona kwamba ako na furaha kwa macho yake, lakini ndani yake, kama rafiki yangu ambaye nimetembea na yeye, ndani yake anaungua na machungu ya watu wa Kilgoris. Shida za watu wa Kilgoris zinasumbua huyu kijana ambaye anaitwa Leto. Kwa hivyo mimi kama kijana barubaru wa baba Raila Amolo Odinga nimekuja kusimama hapa ili niwaambie kwamba ile ndoto ambayo Leto atakuwa nayo yote hapa, hiyo ndoto ni ndoto ya ukweli, na msimame na yeye kama kijana mwenzangu, na mimi kama Eddy Oketch, wakati ikifika chama kuu cha ODM pamoja na mimi nitakuja hapa kusimama na kijana mwenzangu barabara. Ya mwisho, wakati tulikuwa katika hali ngumu sana mwaka wa 2024, Baba Raila Amolo Odinga kwa hekima yake mwenyewe aliona kwamba ni vyema nchi yetu isiungue katika msingi wa kikabila. Ni vyema nchi yetu pia wakati watu katika serikali wajikakamue vilivyo ili wasawazishe Kenya yote. Nimekuja hapa Oldanyati na Wakenya wanafaa kujua kwamba hapa Oldanyati watu wamekaa bila stima tangu 1963 ambao tulipata ukombozi katika hii Kenya. Ndiposa Raila Amolo Odinga alikaa chini na ndugu yake Ruto, wakasema kwamba wakae chini wapanue serikali ili hiyo serikali iwe serikali ambayo inaweza tumikia watu wote katika Kenya nzima, ili watu wa hapa wapate stima, ili watu wa hapa pia wapate maji, ili watu wa hapa pia wapate barabara. Walifanya makosa? Walifanya makosa? Walifanya makosa. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba kama watu wa Kilgoris, wakati imefika ili msimame na serikali ya broad based na pia msimame na rais wetu William Samoei Ruto ili afanye two term yake, na katika hiyo two term sisi tutafanya kazi ili to make sure Kwamba maendeleo imekuja hapa Kilgoris kwa watu wetu wa Kilgoris. Nimesikia kwamba kuna jamaa mwingine hapa, ule jamaa ambaye ako na chuki, jamaa baradhuli, jamaa ambaye ako na kichwa mbaya, jamaa ambayo ni mkabila, jamaa ambaye hata ukikula kitu, hata ukuwe mama apendi ukule kitu. Huyo mtu anaitwa Gachagua ameanza kuingilia serikali, akiingilia ile ngome ya IEBC. Nataka kuambia kwamba mimi nacheza mpira. Wakati IEBC inafanya kazi yake, IEBC is an institution that must remain independent. You cannot keep on being a chief propagandist. Hiyo mambo ya propaganda ya Gachagua, ndio maana sisi kama watu wa Senate tulichukua jukumu tukamfukuza aende mbali huko kabisa na uongozi, kwa sababu ni mtu ambaye anagonganisha jamii, ana uongo chungu nzima. Sasa ameingia na uongo kwamba IEBC iko na shida hapa na pale. Hii ni uchochezi na ukora na hate speech ya huyu mtu ambaye anaitwa Gachagua. Hata juzi alianza kuattack huyu waziri wa kawi ambaye anaitwa Wandayi. Waziri Wandayi sio mtu hivi hivi. Waziri Wandayi ni expert ambaye alitolewa katika ODM aende afanye kazi ambayo ilishinda Gachagua kufanya. Gachagua alifukuzwa kazi kwa sababu wakati tulipatiwa yeye deputy president alikuwa anaingia pale anakunywa chai na mandazi, akimaliza kelele, akimaliza kelele, hafanyi kazi. Sasa tumeweka watu pale wafanye kazi kama Wandayi, na ameanza kuwaingilia. Tunataka kuambia Gachagua, Wandayi is above your pay grade. Wandayi sio mtu wa kuchezea. Wewe ukitaka kuongea, ongea hapa pali pa kina Eddy Oketch watadili na wewe. Sio mtu kama Wandayi, sio mtu kama President Ruto. Wewe ni mtu kazi ilikushinda, kaa chini, ulime mahindi huko, uende sokoni na ukae nyumbani, usikuje katika uongozi ya Kenya ukiongea maneno mabaya mabaya. Ya mwisho, Rais Uhuru Kenyatta, we want a country, we want a country that when the citizens have honored you and have given you an opportunity to serve as a president for 10 years, and in those 10 years, you could not be able to achieve the things that President Ruto is achieving now. We have forgiven you for underperformance. But you cannot force us to forgive you for these bad manners of sponsoring haters, sponsoring bad opposition, sponsoring hate among our people. In every country that has made stride, when a president has been given opportunity to serve, he retires in peace and lets the other president work. Mr. Kenyatta, tunakuomba, tunajua uko na pesa mingi sana. Tangu independent umekuwa ukiwa na pesa kwa hiyo boma yenyu. Lakini tunakuomba na hiyo pesa yako yote, kaa ukule nyumbani, usisumbue Rais Ruto wakati anafanya kazi. Wacha mwenzako afanye kazi, akimaliza sisi kama Wakenya tutachagua kiongozi mwingine. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sitaongea mengi kwa sababu boss wangu wako hapa, Bwana Opiyo Wandayi. Mimi pia kama kijana mdogo ambaye analima miwa pale, ambayo Rais Ruto amerevamp all the companies of sugar in South Nyanza. Nililima sukari yangu huko kidogo, huko Sony Sugar, nikapata pesa kidogo, nimewaletea hapa ili ni support nao program yenyu. Nitawapatia hapa shilingi 100,000 kusupport program. Asanteni sana. Karibisheni ndugu yangu Bwana Opiyo Wandayi na ile ngoma ya baba.